Hallelujah. La Mbezi yana na wachungaji. Jameni, upendo wa baba yetu, anasalimiana na wachungaji. Asante sana, asante sana, asante sana. Nawapungia mkono wa Kristo wote jamani. Asante sana, asante sana, asante sana. Ongeza makofi na vigelegele. Kitabu cha wageni. Asante sana. Kitabu cha wageni. Asante sana. Dr. Lazaro Mhoja tunaliona. Asante sana, wachungaji wanasalimiana. Wengine miaka 15 imepita hawajaonana. Leo tukiwa Kibaha wanaonana, wanasalimiana, wanakumbushana hadithi za zamani, wanakumbushana pale walipoishia siku ile walipoonana. Huo ndio upendo katika Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Tukio la kwanza baada ya kumpokea baba yetu Askofu Mkuu Mchungaji Steve Mulenga, baada ya kumpokea, tukio letu la kwanza ni kuweka wakfu jengo hili la kanisa. Kwa hiyo moja kwa moja bila kuchelewa, namkaribisha sasa ili aweze kuomba pamoja na kuzindua.
Kwa mahali hapa tutaelekeza mikono yetu katika jengo hili, alafu tutafanya maombi na baada ya hapo tutalifungua rasmi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Mungu na uliye mtakatifu, siku ya leo tuko mbele zako, e mfalme wa amani. Jengo hili Bwana liko makusudi kwa ajili ya watu wako kukuabudu mahali hapa. Tunaliweka wakfu asubuhi ya leo, tukiomba nguvu yako, uwepo wa Roho Mtakatifu ukaonekane Bwana kwenye jengo hili. Kila atakayeingia kuanzia leo, akiwa ni mwenyeji au ni mgeni, akutane na neema yako, akutane na wewe Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tuomba rehema yako siku ya leo tunapoliweka wakfu jengo hili Bwana, sawasawa na makusudi yako ya mfalme wa amani. Kusanyiko lote hili Bwana linakuangalia wewe, mikono yetu tumenyoosha ili baraka yako ikaonekane. Sasa tunaliweka wakfu jengo hili katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tunalizindua na kuliweka wakfu jengo hili katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Jengo hili limewekwa wakfu na Mchungaji Stevie Robert Mulenga, askofu mkuu wa FPCT, tarehe 7 mwezi wa 5 2023, ni kwa utukufu wa Mungu.
Tunaufungua mlango huu kama vile Yesu alivyosema, mimi ni mlango, watakaoingia kwangu wataokoka, watapata malisho.